Ambapo baada ya uzazi mwili wa mwanamke hubadilika sana, unapata kitambi, michirizi na maziwa kulala. Sasa kama huo mwili hauvutii, utafanyaje ili umvutie mme?
Bwana asifiwe. Naomba niwaambie hata kina Michelle Obama nao walizaa, hata wamama wengine ambao tunawaadmire nao wamezaa watoto, na wengine wanakuta wana watoto wengi kuliko wa kwako. Na wao waliwahi kupata michirizi, na wao tumbo liliwahi kushuka, na wao maziwa yaliwahi pia kufanya nini? Kulala. Lakini it takes effort. Mama wa mama mlioko hapa, inachukua effort kujiweka fiti. Mimi mwenyewe na watoto wawili wakubwa, sasa hivi wamemzidi mpaka mama yao. Lakini it takes effort kuwa fiti. Sio muujiza. Hii haiendi kwa maombi na kufunga, Mungu nipunguzie tumbo. Haina hiyo kitu. Hamna. Na hata mikanda mnajidanganya tu kupiga mkanda, haisaidii chochote. Ukija kutoa ukakoa, limetoka. Take effort, my friend. Balance your diet. Eat well. Drink water. Fanya mazoezi. You will do there. I have a wife as well. She used to have kids, but I told her, my friend, tutalaumiana hapa. Mimi sipendi kitu kubwa, mimi siko hivyo. Kila mtu ana test yake. Mimi test yangu sio hiyo. Bwana asifiwe. And she had to do that because she know what I want and what I like. Na sisi tumepeana communication, tunaambiana ukweli. Bwana asifiwe. Miriam mimi nikikaa naye huwa anakaga anakuja ananiambia, kidole kinaingia, kidole kinaingia, mkono umepungua, mkono umepungua. Nenda gym. Ha, nalala gym kabisa kwa sababu there's a way anataka mkono wa kukumbatia. That's how she wants. That's how kwa nitajikuta na mimi nafanya mazoezi na yeye anaamka asubuhi anaruka kamba. Why? She want to trim because that is what the husband wants. So umeolewa mtoto mmoja tu. Zamani ulikuwa unalala na nguo za kulalia, unalala na night dress. Sasa hivi vipi night dress iko wapi? Ah, tumbo limekuwa. Oh, na mtoto mmoja. So what? So what? Ah, sasa hivi na mwili mkubwa night dress haingii. Hamna, akachukua XXXXL large. Vaa. Wapendwa, mnajua night dress eh? Laleni na night dress. Usifikiri ni anasa. Vaa night dress. Nafsi ya mwanaume inakula kwa kuona, sio kwa maombi, kwa kuona. Tunataka kuona. Sasa unatuonyesha nini? Unalala na mtishoto wako, Yesu anaokoa. Kwa nani ajui?
Unalala na t-shirt la 70% discount.
Kwa nani ajui? Tujenge nyumba ya Bwana. Sawa, hatujengi usiku, tunajenga mchana. Wewe lala na night dress ili ya kupapasa. Night dress, tabia ya night dress lazima iwe silk. Sio unapaa night dress ya cotton. Lazima iwe silk. Kwa nini inakuwa silk? Ili mtu akigusa mkono naye unaenda paka ambako hajapanga. Ndio maana ya silk. Inatakiwa iwe fupi. Wamama mpo hapa? Najua mnaenda mbinguni, lakini hapa duniani mnaishije? Bwana asifiwe. Mbinguni usahau ukuta hujaenda, na mapenzi nao umeshindwa kuenjoy. Sasa umeenjoy nini sasa?
Hivi ya miaka 20 miaka 30 ilikuwa ni kuhusu nini? Unamwambia kitu abadilike.
Bwana asifiwe. Nafahamu mama kanisani wako wengine huko kani wamekaa wanamtumikia Mungu, wana mwezi miwili mitatu hajaguswa. Na naomba nikwambie wakina mama mlioko hapa wanawake, sayansi inaniambia ejaculation moja inakusaidia siku za kuishi. Ejaculation ni anti-aging. Unajua anti-aging ina rejuvenate age yako. Ndio maana wengine wanashangaa unamuona hivi utafikia na miaka 70. Watu wanaficha vitambulisho vyao vya NIDA, sasa utafikia wanaficha figo. Wanaogopa, maana ukiona kitambulisho cha NIDA utamshangaa, hey, kumbe huyo mwaka 98. Lakini ukimwangalia utafikia 72. Hamna sexy. The more you ejaculate you become younger. Bwana asifiwe. Wamama mpo? Kwa hiyo kama mume wako anamwambia bwana nifanye niwe kijana, wewe mpe hiyo sentence ataelewa kama yuko kwenye seminar. But I want to be younger. Bwana asifiwe. Tunaelewana wapendwa eh? Kwa jitume jamani, mjitume, jipendezesheni. Sio lazima, mara nyingine anaweza kuwa haelewi ya kununulia wewe. Wewe nunua mwenyewe alafu jitoke pale ukiwa na mwenyewe umuone.
Wewe unajitengeneza na bado anaenda kuchukua kitu cha ajabu.
Kuna mama wengine yani ukimuona usiku wanaenda kitandani, unaanza kumwombea mume wake, Mungu mlinde huyu baba, mpe uvumilivu. Kama wanaenda vitani.
Hujanielewa.
Guys, you're going to the bed. Nawaambiaga watu wengine, mara nyingine Kuna vimagomvi vingine kwenye ndoa wala hahitaji kuita mchungaji wala kukaa na kuongea sana. Vimagomvi vingine mama vinahitaji uende kitandani bila nguo, full stop. Asubuhi unashangaa kaugomvi kafanya nini? Kameisha.